Kwa jina naitwa Martin Bruno Bagule, ni mshindi wa jackpot ya wiki. Niko hapa kwa kuwawakilisha marafiki zangu na sasa hivi wamekuwa kama ndugu zangu kwa sababu tumekaa kwa muda wa siku sasa nadhani ni siku ya pili. Pia nashukuru sana SportPesa kwa maana kwa mara ya kwanza haikuwa rahisi. Hata kabla sijakuwa mshindi ilikuwa yes nikijaribu, lakini kwa mwanzoni kabisa haikuwa rahisi kuamini hichi kitu mpaka pale nilipoona kuna yule jamaa ambaye alishinda kwa Kibaha yule, pale ndo nilikuja uaminifu wangu ulikuwa mkubwa zaidi, japo nilikuwa nikicheza ila nilikuwa sina imani sana mpaka nilipokuja kumuona mwenzangu aliochukua bilioni 1. So kuanzia pale nilizidi kuweka nguvu zangu na akili katika kubeti. Na nilikuwa napenda sana kubeti jackpot. Yaani mimi mara chache sana kubeti timu ndogo moja moja ama mbili mbili. Mara nyingi napenda sana kubeti jackpot. Lakini kikubwa zaidi kwenye hili labda kuambia wachezaji wengine ama Watanzania, hiki kitu ni kweli, ni kweli tena ni kweli sana. Ilikuwa sio rahisi. Nakumbuka labda niwape moment kidogo ambayo ilinikuta mimi. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimetoka kuangalia basketball hapo Namanga. Mimi huwaga muoga nikiwekaga pesa nikicheza hizo jackpot, huwaga nakuwaga muoga sana kuangalia, sababu huwa naumia, unakuta timu unayoiamini ndio inakuangusha. Kwa hiyo unakuta naumia sana. Sasa huwaga ninachokifanya mimi naweka jackpot zangu labda, na huwa mimi nacheza combination. Hata kwa wachezaji wengine ningewashauri wekeni combination, kwa sababu combination hata kama utakosa hiyo hela yote basi kuna bonus utaipata. So mi huwa nikishaweka mzigo wangu pale, na mimi nachezaga mara nyingi sana, nawekaga 64,000 combination, 64,000 nikikosa kabisa, yani nimekosa 16,000, yani niko hapo. Kwa hiyo na labda mara nishaweka hiyo 16, najua za uhakika, afu najilipua labda na shilingi 1000 moja hata mbili au tatu hivyo. Kwa hiyo hiyo siku nakumbuka kwanza hiyo betting yenyewe nilicheza siku tatu. Yaani nilikuwa na hasira nayo. So nilicheza zaidi ya siku tatu, nimecheza na clear narudi tena mpaka nilipokuja kuiplace ile. So the day nilikwenda kuangalia basket, nakumbuka kuna game ilikuwa inachezeka pale ya JKT. Tumecheki ile game lakini ikawa bored, game haikuisha. Ilikaa kama dakika 6 afu ilikuwa saa 6 usiku. Kwa hiyo ilibidi nirudi nyumbani. Nafika nyumbani mida kama saa 6 hivi naelekea saa 7. Naingia sasa, nilipofika tu moja kwa moja nilikimbilia washroom. Narudi nakuta simu inaingia message nyingi sana ina vibrate. Sasa sema hiki nini? Sasa wakati naangalia ile message hapo, ile message ilikuwa ina moja afu ina namba namba nyingi. Kwa hiyo nikachanganyikiwa, nikasema mama yangu hiki ni nini kinachotokea hapa? Mbona kama hii bilioni ndo nimepita nayo? So mimi nilianza tu kwa kushangilia, kuomba Mungu, kumshukuru sana Mungu, yani nilikuwa ni sina ile exactly nini nafikiria unaomba. Ni sasa nilikuwa namshukuru Mungu kwa kile kilichotokea. So nikasema acha nivute pumzi nitulie kwanza. Sababu namba zilikuwa nyingi kwa nikawa sizielewi. Kabla acha niingie kwenye app. Kaingia kwenye app ndo nakutana pale kwamba kuna milioni 190 imeingia. Ase kiukweli ukiachana na masuala labda ya kazi, mahusiano, kutokulala, ile pesa imenikosesha usingizi. Kiukweli nilikaa almost ile siku yani usiku wote mpaka asubuhi hakuna usingizi niliopata. Mawazo ni mengi. Nilitaka kupandisha zile posti za kushukuru nikashusha, yani nikawa kama nimechanganyikiwa fulani. So nikakaa mpaka mida kama saa 4 hivi nadhani ya Ijumaa. Nikawa nasubiri sasa hapa nafanyaje? Kwanza nikashangaa hii mbona ni bilioni 1. Alafu then huku naikuta milioni 190 imekuwaje na namba zake zingine. Nikawa najiuliza maswali, ilibidi sasa niingie kwenye page ya SportPesa nikauliza. Hivi maana nilikuwa sioni cha kufanya, ibidi niulize kwenye Instagram, hivi mtu akishinda labda combination huwa apewi hela yote? Kabla sijapata majibu kuna simu ikaingia ya SportPesa. Nakumbuka the guy alinipigia, alikuwa anaitwa kama sijakosea Sudi, kama sijakosea. Akajitambulisha, na uzuri mimi na Truecaller. Kwa hiyo ilivyoingia tu ile simu nikaona, nikasema yes, sasa hao wameniona kwamba milionea, namba yangu umeipata. Akanipigia simu akaniambia, akajitambulisha, akaniomba nijitambulishe na mimi. Akaniambia bwana, mshindi wetu, nadhani umeiona hiyo pesa na nini. Nikamwambia nimeiona. Akaniambia basi Utahitajika Jumatatu ufike ofisini kwa ajili ya hiyo issue ya kueleweshana na nini kinaendaje kina hivi. Nikasema basi sawa. Kwa hiyo pale kidogo pumzi ikashuka. Nikasema sasa hapa nadhani uhakika ni kwamba hela niko nayo. Then baadaye akanipigia tena simu akasema tumeahirisha, tutafanya Jumanne, kwa sababu tukutane Jumanne. Kwa hiyo ni hivyo tu, niwaambie Watanzania wenzangu au wachezaji wenzetu wa betting, hiki kitu ni kweli. Mimi mwenyewe sasa hivi naenda kuwa milionea, bado nimevurugwa, yani sielewi nini naenda kufanya. As wamesema viongozi wetu, kwa sababu wenzetu wana experience na hivi vitu. Lakini mimi nawashauri tu kwa wachezaji wote, kitu ni kweli, wekeni mikeka, yani mikeka yani wekeni, na usije ukaweka, unajua kupata hela lazima uweke hela. Msiweke 1000 mkasema 1000 itazaa. Mimi sijaamini, kwa sababu nilikuwa nikicheza 1000 moja mara nyingi, ila hii combination ukitia hela hata sio lazima upate hiyo bilioni 1, unaweza ukashangaa unapata hata kiasi fulani milioni 5, unaweza ukanyanyuka kutoka hapo ukasogea sehemu nyingine milioni 5 labda milioni 1, inatokana na sikio jackpot imetoka vipi. So ukipata kama kijana ama mtu wa fulani unaweza ukafanya biashara zingine. Yeah, ni hivyo tu.